Wanahabari hamtakiwi kusema kitu ambacho mmesikia na hamjaona tangazo. Serikali haifanyi kazi kwa kusikia sikia, sio? Ni lazima tungetoa mwongozo kwamba Dodoma hayajengwi magorofa, lakini tunataka tuseme hivi. Eneo lenye tetemeko la design yake ni tofauti, sawa? Kwa hiyo design yake haikatazi aina ya majengo, ila inakuwa tofauti kwa maana design yake ni lazima ihusishe pia kuzuia uharibifu mbaya sana ikitapotokea nini, tetemeko la ardhi. Kwa hiyo hakuna kwamba serikali haijawahi kusema bana imekataa, lakini katika ujenzi wa mji na mpango wa mji kuna vitu vinaitwa zoning. Zoning maana yake wanasema hii zone majengo yatajengwa mpaka ghorofa ya 5, hii zone majengo yatajengwa mpaka ghorofa ya 100, hii zone majengo yataishia hivi. Hiyo ni utaratibu wa mipango miji ili kupendezesha nini mji. Lakini kwa teknolojia ya sasa unaweza ukadesign jengo likakaa Dodoma kubwa tu na bado tunaweza tukajenga makubwa namna hiyo. Kwa hiyo serikali haijasema, lakini kama mipango miji huwa inaweka utaratibu kwamba eneo hili lisizidi magorofa hii, eneo hili lisizidi.
Aidha, katika hatua nyingine, Bwana Mturi ametoa ushauri kwa taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali zinazotaka kujenga miradi ya majengo kuomba ushauri katika baraza hilo ili kuepusha migogoro inayoweza kujitokeza wakati mradi unaendelea.
Miradi ya ujenzi inatekelezwa na taasisi nyingi sana. Nyingine kwa bahati mbaya au nzuri, huo ndio mradi wa kwanza na labda utakuwa mradi wa mwisho, si ndio? Kwa mfano, Habari Maelezo anaamua kujenga jengo lao, hawana kitengo cha mainjinia, hawana kitengo cha nini, hawana uzoefu wa ujenzi, hawana nini. Kwa hiyo mara nyingi tunatumika kutoa ushauri huu, na ni ushauri ambao tunautoa mara nyingi kwa taasisi zaidi za serikali. Ni ushauri ambao mara nyingi unasaidia sana kuondoa changamoto ambazo zisingetatuliwa mapema, zingewezesha kukwamisha mradi au zingesababisha mradi usiende inavyotakiwa.
Baraza la Taifa la Ujenzi ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge namba 20 ya mwaka 1979 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2008, huku moja ya kazi zake ikiwa ni kusimamia na kuongeza juhudi za kukuza na kuendeleza sekta ya ujenzi nchini, kuzingatia ukuzaji na uwezo wa ndani wa nchi ili kwenda sambamba na maendeleo na ushindani wa kimataifa. Fredi Jeti, Dodoma TV.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chilihamonga.